Ukitaka umkamate mwanaume, weka pembeni mahitaji yako, yani jifanye kama mahitaji yako wewe sio ya msingi. Yani wewe swala la kupendwa, kujaliwa, kutumia message, jifanye kama you don't care about it. Sisi wanaume tukivurugwa ndani huwa tunakaa kimya, tunafanya physical expression.
Physical expression.
Physical expression maana yake tunafanya kitendo, hatuongei.
Ah, hamuongei ila mnatenda.
Tukivurugwa hatuongei, Tunatenda. Kwa hiyo unakuta kuna mwingine mwanaume akivurugwa ndani anaenda kunywa bia, mwingine akivurugwa ndani michepuko, mwingine akivurugwa ndani anakupiga kofi, mwingine akivurugwa ndani anaangalia movie mpaka asubuhi. Kinachotokea ni kwamba nilisema mwanaume anaoa ili kwamba ajisikie yeye ni kidume. Kwa hiyo uwezo wako ukianza kuthreat, ukianza kutishia nafasi yake kama mume ndani ya nyumba, anaanza kupambana na uwezo wako. Si wanaume tunathamini mioyo yetu kuliko miili yetu. Yeah, na nyie wanawake mnathamini miili kuliko mioyo. Ni rahisi sana mwanamke kufungua siri zake akawaambia watu. Ni rahisi sana. It's easy.
Friji haigandishi.
Unakutana na Bolt, nani boda boda ni Bolt, umjui, unaanza tu kumwambia ni haya maisha, haya mahusiano, haya nini, ukafunguka. Ninyi siri zenu sio muhimu sana kuliko miili yenu. Ni rahisi sana kuongea siri zako, lakini kutoa mwili wako ni changamoto. Sisi wanaume miili yetu sio ya thamani sana, mioyo ndio ya thamani. Kwa hiyo Siri, yani mambo ambayo yananijeruhi, hofu zangu, vipaumbele vyangu, maono yangu, kukufungukia, kukwambia inachukua nguvu kubwa sana, kama ambavyo inachukua nguvu kubwa sana kwa mwanamke kutoa nguo zake kulala na mtu.
Yani siri zile.
Ile nguvu unayotumia kutoa nguo kulala na mtu ndio nguvu ambayo anaitumia mwanaume kufungua moyo wake. Kwa mwanaume anahitaji kwanza akuamini kwamba una uwezo wa kubeba siri zake na utazikeep, utanyamaza kimya na hautachanganyikiwa, hauta freak out akikwambia mambo yake. Kwa atakuwa anakuangalia akiona huyu kama hawezi kuzibeba, atakaa kimya. Anakupenda, anakuthamini, anakujali, lakini hata hufungukia moyo wake. Ila mtakuwa tu mna mahusiano mazuri. Kwa sababu kwa mwanaume anapofungua hisia zake za ndani, manake anakuwa mdhaifu kwako, una uwezo wa kumcontrol unavyotaka. Kwa ili usimcontrol, anawahi kujizuia. Kama ambavyo mwanamke akishatoa mwili wake, mwanaume anakuwa na nguvu sana kwake. Sasa wewe ni nani mpaka nikupe mamlaka ya kunicontrol? Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo lazima niviangalie ili nifunguke sasa.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Hall of Positive Vibes.